Chance na mali yako, si mali ya Beki.
Angie, hebu come. Ah, daktari, ngoja niongee na Angie. Angie, Angie.
Wewe mwanaume
Utapeana chance na mali yako, si ya Beki. Juu hii already auendi na kifunguo. Gari ya Beki unanipea nimpee.
Ah, daktari, si wache niongee na Angie.
Hivyo tu.
Usinishike, that is disrespect. That is a total disrespect.
Ona, hebu toa kamera wewe. Wewe toa kamera.
Why holding my hands? Why holding my hands? Kenye imetuleta hapo umetuambia tukuje tuone gari, hujataka Beki wala sisaki akuwe hapa.
Angie. Angie. Si Beki. Angie na daktari pekee. Tafadhali, simkam.
Mimi nimekutuma gari, sasa unatutia nini tena?
Simkam tu msikie nasemaje.
Umetuita, wacha tukuje tuweze kusikiza vile unasema.
Achana huo mchawi, mimi huo mama siwezi ongea na yeye.
Hapa hakuna mchawi.
Aje James, tumwambie uendee gari na daktari.
Mimi nimekutuma gari, sasa sijui unatuita tuweze kufanya jambo lipi mahali.
Na mbona hutaki Beki na sisaki wakuje? Mbona unatuita peke yetu?
Usikie. Sikia. Unajua mimi nimejaribu kuongelesha Beki. Sasa Angie wewe, Angie, wewe ni mtu uko na akili, wewe ni mtu umesoma.
Yaani
Huwezi mjenga kama huyo Beki.
ndio nakuuliza.
Unaona yeye unajua sasa hii anafurahia, oh amepata divorce, anafurahia anataka gari, lakini unajua wewe at least uko na akili. Daktari hata wewe uko na akili. Unaona? Sasa nimewaita to reason pamoja. You at least hebu tupange kitu kidogo.
Reason pamoja aje sasa?
Ona, ona. Ni nini? Simsikia ni nini? Ni nini mnanikazia maisha nyinyi wote? Sasa nyinyi wote mkinikazia maisha.
Sisi hatukukazii maisha, ni vile mimi nahitaji Beki aweze kupata mali yake yote.
Na sasa mnataka nibaki maskini.
Na sasa kama hiyo ni mali ya Beki, mimi nitakusaidia vipi?
Ona.
Na hiyo ni mali ya Beki, na nafaa nirudishie Beki juu Beki ameshanipea hiyo kazi niweze kukupa.
Ona. Unajua daktari pia sasa kwa upande ya Angie hata hawezi nisikia. Ona. Nani ako pande ya Beki Angie, sikia. Sijasota bado. Unaona? Hizi vitu zenye wamechukua, hizi ni vitu ndogo ndogo sana. Hii gari, mbona mruhusu? Angie, Angie, Angie.
Sinarudi kwa mwenyewe, unajua ni vile si jasho lako.
Angie, sikia.
Kama ingekuwa ni kitu yako,
Ingekuwa ni jasho lake ni tungeongea, na ingekuwa ni jasho yako hata hatungeongea.
Lakini Angie, sikia.
Ningehakikisha kwamba ningeangalia katika kioo changu na nijue yenyewe hii gari ni ya James na singechukua.
Hebu acha niongee na Angie. Acha niongee na Angie.
Lakini so as long as nimeshaangalia kwenye kioo changu na nikapata hii ni gari ya Beki, lazima niweze kumrudishia. Juu mimi hufuata ukweli.
Ona.
Hiyo ndio kitu mimi hufanya.
Angie, sikia. Unaona, Angie, wewe ni msichana mrembo pia wewe.
yes, katai, lakini mimi niko hapa kutetea haki.
Unaona? Sikatai, lakini sasa si hata wewe unaweza sikia poa. Hata wewe unaweza kuweka tu maisha mzuri.
Mimi naweza niweka maisha mazuri, like sijakuelewa kenye unamaanisha.
Eh. Unaweza kuweka, acha story mingi Angie. Wewe unajua kitu.
Tuende tuonyeshe gari ya wenyewe, kama unataka uende uteremshe tukiangalia, na sijui mbona ujienda kuleta na director alikuwa anakufuata one by one, tuone chochote kenye kilikuwa kinafanyika.
Ah ah. Ona, ona. Achana na story zao Angie. Unajua ile ni gari gani? Ile ni Mercedes.
Mimi hata sijui ni gari gani hujatuonesha.
Ile ni Mercedes. Ile ni gari ya pesa mingi sana Angie. Unaweza kuwa hata baby girl wangu.
Baby girl wako, yani wewe James, yani uko kwa kesi zako, mara ulikuwa unalala na mama yako, mara ulikuwa
Nimekupeanga ka princess hapa. We Angie, we sasa shida
Sasa mimi
karibu kulala na.
yako.
mmekuja kunisimamisha hapa muongee maneno kama hayo mbele yangu.
Ah ah, daktari. Si ati mbele yako. Sasa wewe hutaki kunisikia. Wewe sasa si unaongea tu kama Beki.
Mimi basi kama ulikuwa unamuita umwambie hayo ungemuita yeye, mimi nibaki.
Na si mimi nimewaita to reason, lakini sasa wewe uko pande ya Beki.
Mimi chenye nimekufuata ni juu mimi nataka niweze kuona hiyo gari nipee Beki. Juu already naijua. Gari ya black.
Sasa wewe na si basi wacha niongee na Angie maybe atanielewa. Sasa mbona mnataka nipeane gari?
Ni juu ni mali yake.
So mnataka mimi niende huko nje watu wanichekelee chekelee tu. Oh, juzi hapa ndio nilikuwa naendesha Mercedes, sasa sasa hivi sina hata gari.
But I remember we gave you some time uongee na Beki, muelewane.
Angie, all these. Unaona hizi vitu zote zinaweza kuwa zako. Unaona?
Mimi and you, it can never work. Let me tell you the fact.
So what do you want?
Haiwezi. Kwanza wewe ni mtu mwenye uko na usherati mingi sana. Just change your life na sisi usifikirie mambo ya wanawake.
Sasa nimeachana na hizo vitu. Si wewe ndio nimekwambia juu.
Na mbona unanikimbililia? Nini imefanya like unaniona unaanza kunikimbililia?
Sasa siuongeleshe hao watu nini wanataka kuchukua gari. Siuongeleshe, si lazima gari iende.
Hakuna vile atatuongelesha na hakuna vile Angie anaweza ni convince nitoke kando ya ukweli.
Sasa nataka kuninyang'anya, si niliwapea mashamba, niliwapea nyumba, niliwapea nini sasa si mniachie hata gari.
Hukutupea, haukutupea, ulikuwa unarudisha mali ya wenyewe. Hiyo si kutupea.
Mali ya wenyewe aje, si alikuwa bibi yangu.
Alikuwa bibi yako, lakini hiyo mali yake yote ulikuwa umetafuta na pesa yake. Na ungekuwa mwanaume mwerevu, ungefanya hata hiyo boma yako ikuwe inafanya mpaka saa hii.
Ona, unajua mnaongea ni kama mimi niliamka, mnaongea ni kama mimi niliamka nikaenda nikaiba gari ya wenyewe, nikaiba vitu za wenyewe.
Wewe ndio umejivunjia boma.
Hizi vitu zote mimi ndio nimebuy, hata kama ni pesa yake. Hii plan yangu mimi ndio nimeidentify kila kitu, mimi ndio nimenunua kila kitu.
Mimi tu jambo la muhimu sana niweze kupea Becky gari yake.
Sawa, nipe dakika moja na Angie.
Kwa hivyo nikuulize Mr. James, you want us to cheat? Unataka mimi ni cheat na wewe?
Hatu cheat, si nime divorce. How am I cheating?
Mimi niko married, kwa hivyo unataka to cheat. That is what you want.
Hii kitu si lazima. Sasa unaona kamera iko hapa.
Si kila kitu inawekwa waziwazi.
Si lazima.
Si lazima watu wajue. Mimi lazima watu wajue.
James, kama
Juu mimi nimejua
Okay, sawa, tufanye hivi.
unahitaji unafaa kuongea na Angie. Kama unahitaji unafaa kuongea na Angie, mtatafutana kwa wakati wenu, si mahali hapa penye mimi nakamilisha kazi yangu.
Tufanye hivi daktari. Sawa, wacha niongee lugha yako. Sikia, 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 sikia daktari. Sikia hii ya mwisho. Ni kina nani hawa? Yeah.
ma side chicks.
Sikia, ona. Beki anawalipa pesa ngapi daktari? Angie unalipa pesa ngapi?
Becky ametoa pesa ya dhabihu yenye ilinifanya niombe kwa ajili ya mahitaji ya moyo wake.
Sikia. Sinaweza hata mimi naweza walipa. Sasa mimi nifanyie hizo kazi.
Na Becky pia aliweza kusimama kwa ajili ya, unaona hao watu wenye wote unaona hapa vile hata niliweza kuleta yule bibi.
Sikia. Kwani ni pesa ngapi?
Becky alisimamia kila kitu. Na ndio maana unaona kazi yake inafanyika hivyo kwa utaratibu huo.
Si ndio nauliza ni pesa ngapi hiyo siwezi lipa? Na si hata bibi basi niwalipe mnifanyie hata mimi kazi. Hata mimi niko na kazi nataka kufanyiwa. Si hata mimi naweza
Yako
Hiyo kazi.
walipa.
ikifika utanitafuta, lakini kwa sasa hivi wacha nikamilishe kazi ya
Yeah.
Ona.
Becky.
Niambie ni pesa ngapi anakulipa? Naweza kulipa hata mara mbili ama mara tatu. Usiache pesa.
Wacha kwanza mimi nikamilishe kazi ya Becky, alafu si uko na namba ya Angie, tafuta Angie mwambie unataka usaidizi wa daktari, ataweza kukupea, atakuelezea venye utafanya na venye utanipata.
Sasa Angie, wewe unataka kuacha pesa?
Lakini kwa sasa hivi nataka tu niweze kuchukua hiyo gari nirudishie mwenyewe, ndio nihakikishe kwamba at least Becky amepokea gari yake.
Sasa daktari Angie. Angie, sasa pia unakataa pesa.
Si tunakataa pesa. Sasa nikuulize, mbona chukua pesa yenye si zangu ndio chukue kwenye hali.
Sasa nakwambia naweza walipa. Hiyo pesa tu iko kwa pesa nitawalipa.
Sasa hiyo utatafuta kazi yako.
Unajua Beki akili na mimi nashuku hizi vitu zote Beki anafanya anataka ndugu yangu.
Bwana James, mimi niko tayari kukusaidia, lakini kwa sasa hivi wacha nikamilishe kazi ya Becky.
Sasa si kama unataka hadi kunisaidia, si uniambie ni pesa ngapi niwalipe.
Na kama uko na mahitaji yako kibinafsi yenye inahitaji mimi daktari nikusaidie, utatafuta Angie na atakuelezea vile nitaweza kukusaidia, atakuelezea hayo yote.
Si lazima ukamilishe. Mimi nitakulipa uache hiyo kazi. Mimi nitakulipa uache hiyo kazi. Mimi nitakulipa uache hiyo kazi.
Sasa hivi huwezi nilipa na ni lazima nikamilishe hiyo kazi ya Becky.
Kwani ni pesa ngapi hii daktari imemkatalia? Huyu Beki sasa anakulipa pesa ngapi?
Wewe usitake kujua ni pesa ngapi, lakini cha muhimu ni ujue kwamba Becky alishanilipa ile pesa yenye nilitumia kama dhabihu kwa ajili ya mahitaji ya moyo wangu, na lazima nikamilishe hiyo kazi yake.
Anje nikuulize.
Niulize.
Unajua wewe ni mtu na akili. Unaona wewe at least una akili. Sasa wewe unataka kuacha pesa.
So nikuwe na akili nikubali kula pesa za
Anji wewe nashuku wewe kwanza wewe ni mwanabiashara.
Ya, mimi ni mwanabiashara.
Na sasa unataka kuacha pesa.
Pesa siwezi kuchukua pesa za wenyewe. Kama ni zako, ungeniambia tuongee.
Na si ni zangu, kwani ni za nani?
Pesa si zako Mr. James.
Anji wewe pia unaamini una
Pesa si zako, pesa ni za Becky kwa sababu daktari hawezi akadanganya.
Anji unajua mi kitu nimeona hujui hata ni gari gani.
Ingekuwa si za Becky angekuwa amesema. Mimi daktari amesema ni gari ya black.
Kuja ni wachana na daktari, kuja na daktari. Daktari hata hajui Mercedes.
Mimi hata naijua mwenyewe.
Daktari wewe hata hujui hata Mercedes ni nini.
Sikwambii unipeleke hapo juu sijui.
Hujui hata Mercedes ni nini.
Naijua. Okay, mi sitaki nijue Mercedes ni nini, bora gari ya Becky inanikujia yenyewe kwa akili yangu naiona.
Hey, daktari huyu Mr. James ako na yeye anataka kufanya everything ya ahakikishe kuwa kazi ya Becky imekamilika.
Anji come. Come.
Na bado unaona hiyo roho ya usherati bado iko ndani yake.
Wachana na yeye. Wachana na daktari. Sasa wewe kuja tupige biashara.
Hey, 200 my goodness, Mercedes. Hey, you have a very Nimeona gari, siwezi mi cheat. I can't cheat, I can't text.
You are not cheating. It's no.
I'm cheating because you want me tuende na wewe. That is cheating.
No, it's just knowing your priorities. It's not cheating.
Knowing my priorities.
Unaona? Mi sikutoi kwa bwana yako ani.
So tufanye aje? Nikae na yeye na bado nikae na wewe, nikae na wanaume wawili.
Mi nataka tu nifanyie kazi moja. Si ati hata nataka mambo mingi. Niongeleshe huyu mama. Hebu angalia hii gari. Sasa hii gari,
Yeah, gari iko poa.
Akuongelesheshe huyu mama.
si wewe. Wewe sasa mimi sitaki maneno na wewe, hizo adhabu zako sitaki. Ule mchawi yako pale chini, ule kisirani. Sasa hii sasa hata nishamdivorce, hata sijui unaogopa nini. Hakuna kitu anaweza kuuliza, unamuogopa?
Kwa hivyo sasa ningekwambia give me a chance in your life, unaweza?
Si ndio hii inakupea chance.
Jawe.
Utapeana chance na mali yako, si mali ya Becky.
Angie hebu daktari ngoja niongee na Angie. Angie.
Wewe mwanaume ana
Utapeana chance na mali yako, si ya Becky. Juu hii already hauendi na kifunguo. Gari ya Becky unanipea nimpee.
Daktari, si wache niongee na Angie.
Hivyo tu ujue hivyo. Wewe jibambe tu na hiyo gari for the last 1 minute.
Last what aje sasa wewe si wache niongee Angie kwanza.
Juu sasa hivi mimi
yeah, gari ni kali,
Na si unisikie.
nahitaji kifunguo ya hii
gari ni poa.
Na si
Hey,
gari.
unisikie.
gari iko poa kabisa.
So hebu imagine wewe umekaa hapo mimi naenda pale. Wewe pia unataka kusikiza watu.
Ni imagine. Sasa siwezi jiweka kwa hiyo picha ya kuimagine because wewe ni bwana ya mtu ama wewe ni bwana ya watu.
Mimi si bwana ya mtu.
Wewe ni bwana za watu.
Sikia, nikikuja wale wasichana wote nimepata. Si kila mtu ako na bwana yake. Unadanganya, si kila mtu daktari alimpata na bwana yake.
Yeah, hiyo ni ukweli.
Haya, saa hii nimefanya nini hapo? Si mimi nilikuwa nataka kudivorce.
Jambo lenye imenifurahisha sana ni juu niko na uhakika kwamba logbook ya hii gari iko hapo hapo ndani.
Sasa siwache niongee na Angie. Wewe sasa si ushaamua hutanisikia.
Yeah, ni kama ndio logbook.
Yeah.
Si daktari anasema
Mi hata achana tu na yeye, hakuna penye ataenda, lakini mimi nimeweza kuona ama logbook iko hapo ndani, na chenye nafurahia ni juu gari Becky amepata logbook iko hapo. Sasa ni kifunguo ya gari ndio nahitaji kutoka kwa.
Wewe si mwanabiashara. Mimi ningekuwa wewe siwezi kataa pesa.
Mimi sifanyangi hizo mabiashara, mimi hufanya kazi ya Mungu yenye alinichagua nifanye.
Ningekuwa wewe siwezi kataa. Ningekuwa wewe siwezi kataa pesa. Wewe unadhani gari ni shilingi 2?
Sitaki kujua ni pesa ngapi, bora ni pesa ya Becky imenunua hiyo
Angie. So you just make up your mind.
I can't make up my mind because I told you I'm a married lady plus wewe pia ni bwana ya watu.
gari.
Mimi si bwana ya mtu.
So mi kitu naweza kupea piece of advice, usirush ku move on. Sawa?
Sikia.
So nikuuliza, unataka kuimpress watu na gari ni si wako. You want to impress me na mali ya wenyewe.
So what do you mean? What do you mean si yangu?
Hii si yako, hii ni mali ya Becky. And by the way,
Sikia, sikia, sikia. Hii ni mali ya Becky. Nyinyi ndio mnafanya ikuwe mali ya Becky. Hata Becky sikatai alikuwa anatuma pesa, lakini mimi ndio nilibuy hii gari.
yeah, ni mali ya
This car is a lot of money. It's not cheap. So you think I just
Unajua ni kwa nini Bwana James mimi hata sikupei nafasi uweze kujielezea sana? Ni wewe mwenyewe umejivunjia boma yako. Juu kama Becky hakupata yale mambo kwenye ile nyumba, haya mambo yote hayangefanyika.
sasa nimevunja aje? Na si kwani daktari nikuulize. Niambie familia moja yenye hainanga mashida. Niambie tu hata ndoa moja hainanga mashida.
Yako ilizidi sana.
Wewe daktari, wewe umeolewa.
Yako ilizidi sana. Mimi niko na familia.
Wewe uko na bwana. Wewe hamnanga mashida kwa nyumba yenu.
Sikiza, mashida ziko katika familia, lakini yako ilikuwa na pia ujue mtu saa ingine kujicontrol ni kitu ya maana, na
Mnanijaji sana. Sasa hivi mnanijaji sana, mnachukua kila kitu yangu.
yeah.
kuomba Mungu aweze kutawala nyumba yako ni kitu ya maana. Lakini wewe uliona mganga ndo ako na nguvu kushinda Mungu, ndio maana nyumba yako imebomoka.
Angie, unajua wewe sasa unaanza kunijudge. Judgment ifai kuwa yako. Wanasemanga judgment ni ya Mungu. Na ndio mimi nakwambia nani daktari, na ndio mimi nakwambia Angie, usikue kama hawa watu.
Sikujaji, nakwambia ukweli.
Yes, yuko kama, but mimi siwezi allow whatever we have been fighting for.
Angie, sorry, usikie.
Usinishike, that is disrespect. That is a total disrespect.
Ona, hebu toa kamera wewe. Wewe toa kamera.
Why holding my hands? Why holding my hands? Kenye imetuleta hapo umetuambia tukuje tuone gari, hujataka Becky wala sitaki akuwe hapa.
Usikuwe tu mjanja Angie. Okay, I'll pay you.
Sitaki ujanja kukula mali za wenyewe.
Si mali ya wenyewe, ni mali yangu.
I don't want to be paid. Kama ulikuwa na issue, tukimaliza hii kesi, sema mwenye ako na mali yako pia tuende tutafute, ama kama kuna shida gani na gani tutakuja tukusaidie, but for now we are dealing na mambo ya Becky.
Hizi vitu ni 50-50. Fanya hivi. Fanya hivi. Usiambie mtu azime kamera. Mimi najua unaogopa kamera.
Aizi akazima because kila kitu ni life life, si tunaogopa kamera.
Zima wewe, zima hizo vitu.
Siwezi zima kamera, Mr. James, I'm telling you the truth.
So nadhani mimi nataka nitapeana tu gari hivi umeona.
Yeah, hii gari unapeana 400 DJ. My goodness.
Wewe unajua ni pesa ngapi?
Hii gari, I guess ukiangalia ni kama 14.5 million if I'm not wrong.
So you want me to give away all that money?
Yeah, because it does not belong to you.
You know,
Am I right? Ni 14.5.
No, I'm asking you, you want me to mama you that You know, people like daktari hawaelewi.
Yeah, because si yako.
Wanafikiria hii gari ni 1 million.
Daktari hawezi akaelewa because he's fighting for the justice.
Si ati sielewi.
How can he understand?
Mimi siyuko hapa kujua ni ya pesa ngapi. Bora tu nimeshaona katika kioo changu kwamba ilinunuliwa na pesa ya Becky, na ndio niko hapa nimrudishie. Sitaki kujua ati ulibuy nini ama nini.
Sasa kama mtanisikiza tutasaidiana aje?
Kitu wasaidiana,
Mimi mwenyewe nimewaita hapa.
tuende nini, endesha gari, teremsha gari chini, tuende kwa Becky umpe vitu zake.
Ah. Halo.
Hivyo tu.
Wewe nitakupigia baadaye. Achana na mambo. Simaliza tu kitu. Sasa mimi nimewaita nikifikiria nyinyi watu hata mko na akili. Sasa nyinyi pia mnakuja mnaanza kujifanya kaa Becky hapa na huyo dadake.
Si kujifanya. Hiyo ni
Ona, unaona Becky, wacha niwaambie Becky anawasikiza. Kwanza wewe daktari, Becky anawasikiza. Unaona, hakuna kunaweza ambia Becky afanye mabaya.
Acha nikwambie kitu moja, hakuna siku hata moja mimi mtu atawahi kuhonga nitoke kando ya ukweli.
Daktari wewe na wewe usikuwe mtu ana
I'll never be corrupted.
si pia ukuwe mtu anatumia akili, wewe unataka kufa maskini.
Wacha nisitumie akili, lakini nikuwe mzuri mbele macho ya Mungu, kwa macho ya Mungu.
Unataka kufa maskini wewe. Wewe unataka kufa maskini.
I'll never be corrupted. Afadhali nikufe maskini na niuone ufalme wa mbingu kuliko kukufa tajiri na niishie kwa moto wa kuchomeka milele na milele.
Wewe ushaona hiyo ufalme wa mbingu, wewe ushaiona wewe.
I better do good. Mungu amenipromise nifanye mambo mazuri ndiposa niweze kuishi, nikikufa nikuwe na maisha mazuri mbinguni.
Wewe daktari, wewe pia una bo.
Nijitengenezee maisha yangu ya mbinguni sasa hivi wenye niko huku.
Daktari, there is no honor, there is no honor in being poor. Wacha kiburi na wacha kujifanya sasa wewe huwezi sikia watu.
Mimi I'll never be corrupted.
Mimi I can pay you right now.
I will never ever allow corruption into my life.
Right now, nipatie account number yako na uniambie unalipwa pesa ngapi.
I'll never allow corruption into my life.
Just give me your account number, tell me how much are they paying you.
I'll never. No.
I can pay you double or triple.
Don't pay me. Hiyo pesa yenye unataka kunicorrupt, enda utafute mali yako na uachane na hii mali ya wenyewe. Na nijua hata hii mali ni ya Becky haiwezi kukusaidia juu si jasho yako. Hiyo pesa yenye unataka kunicorrupt, go start your new life. Wacha nirudishie Becky mali yake.
Halo? Kidogo tunakuja kidogo tu. Unaona hizi ni mabiashara zinanipita.
masimu.
Unaona hizi ni vitu sahii ningekuwa naenda nakimbiza.
So wewe peana vitu za wenyewe,
Wewe nipee tu kifunguo ya gari.
Ah, mimi hakuna kitu napeana. Unasikia naitwa biashara.
ama tuite Becky sasa kuja witness gari yake.
Sasa mnamuitia nini?
Juu kitu natuambia it doesn't make sense at all and no one
Mnamuitia nini? Beki mwenyewe hata hajui kuendesha gari.
Hayo masaa yote yenye tumeshinda hapa tukipanda, hana shida, ataenda shule ajifunze, na by the time aendelee na kujua atajitafutia, ako na pesa already, atatafuta driver.
Sasa Beki ako na kiburi na akitoka hapa alikuwa mshamba wa washamba.
Nakwambia atatafuta driver na meanwhile aende shule ajifunze yeye mwenyewe kujidrive na apate mpaka license.
Daktari, wewe uko na license?
Ya kazi gani? Mimi nafanya kazi ya Mungu, sitaki mambo na magari ama nini.
Na mbona unaongelea license kama wewe una license?
Juu mimi nimeona katika kioo changu Becky ataenda shule asome na apate hiyo license.
Unakazana na gari na daktari wewe hata una hata gari.
ana gari.
Sina na
Umekazana.
Usijali, Mungu atambariki.
wakati wa Mungu ndio mzuri.
Wewe sasa pia unataka kuwa kama daktari na I'm giving you a very nice opportunity.
Wakati wa Mungu ndio mzuri, acha nikwambie.
Nakupea opportunity mzuri sana Angie.
You never know.
Acha nikae bila gari, siku yenye Mungu atanibariki na atanibariki kuliko nikimbilie gari ya wenyewe.
Haukai shida. Sasa hii angalia ngozi yako. You don't look like problems. You don't look like poverty. You just listen to what I'm saying. Unajua hata wewe daktari anaweza kusikia. Just make up your mind. Baby girl.
Sio nataka mimi niambie daktari afanye mabaya kwenda kwa Becky.
Hapana, sitaki afanye mabaya, mimi nataka tu Angie niliwapatia kila kitu kweli uongo.
Ni kweli.
Simniachie tu hata gari. I swear you people will never hear from me again.
Na sasa kama uliongelesha mwenyewe akakataa, sisi ni akina nani tukubali?
Mwenye alikataa juu yenu, nyinyi ndio mnampea fitina.
Hata kumpea vitina, mkiongea.
Some of these things hata ajui kama ziko. Hizi vitu kitu kama hii Becky hata ajui kama iko. Nyinyi ndio mlimwambia wewe na daktari.
Ya si daktari amepewa hiyo kazi ya kuangalia, ndio maana yake akaenda kuangalia.
Daktari.
Angekosa kuangalia Mr. James.
Daktari, kuna watoto?
Mimi nimekwambia mimi niko na familia.
Na kama uko na familia mbona unakataa pesa?
Watoto wangu hawatawahi kula pesa ya corruption.
Wewe ni mama wa aina gani? Wewe ni mama corruption gani? I'm just giving you a better deal. Is that corruption?
No.
Why is that corruption?
Watoto wangu hawezi kula pesa kama hiyo.
Sikia, huyu anakulipa shilingi 1.
Hiyo ni laana yenye nitakuwa najitafutia kwa familia yangu.
Huyu anakulipa shilingi 1. Mimi nakwambia fanya aje, wacha hiyo kazi, mimi nitakulipa shilingi 2. How is that corruption?
Ndio anasema aje Mr. James, wewe unaweza tafuta kazi yako, achana na kazi ya Becky.
Yako yenye unataka uje ulipie daktari akufanyie. Wachana hii ya Becky sababu vitu zake lazima zirudishwe.
Sawa, daktari, sawa, ndio hii kazi yenye mimi nataka nifanyiwe. Ndio hii kazi. Daktari, sitaki kurudisha hii gari. Niambie ni pesa ngapi nikulipe. Hiyo ndio kazi mimi na si nimesema yani niseme kazi nataka nifanyiwe. Ndio hiyo kazi. How much? Nikulipe.
Kazi yenye hata unafaa kukua sasa hizi unatafutia usaidizi ni at least nikutoe nikufukuzie hiyo pepo ya ushirikina yenye iko ndani yako.
Pepo gani? Mi sina pepo na sitaki kufukuziwa kitu.
Lakini mimi sitakutengenezea ati ninyakue mali ya mtu nikupe, hiyo ni kunyanyasa watu.
Daktari unaboo bwana.
No, nitafute kwa mashida zako kama hiyo roho yenye iko ndani yako ya ushirikina, mimi nitakusaidia kuifukuza.
Sitaki unisaidie. Mimi nimekwambia nataka usaidizi.
Lakini si ati mimi niweze kuchukua mali ya Becky nikupe. I'll never do that.
So without wasting time, can you give us the keys?
I'm not.
They're not going to give us the keys because whatever you are saying, it won't help you at all. What we need is just the keys.
Sasa pia nyinyi sasa mko hivi.
Mimi sitaki ati mambo yako. Kama hiyo hutaki kufukuziwa, uweze kutafuta Becky, uweze kutafuta Angie B nikufukuzie hiyo pepo, utaishi na mashida zako.
Na mimi ngoja ngoja.
Chenye tu sasa hivi nahitaji ni kifunguo ya hii gari.
Nyamaza. Ona.
Haya.
Mimi nimewambia niko na mapepo nataka kutolewa.
Ndio amekwambia daktari anasema kuna mambo iko ndani yako.
Hizo ni mambo zangu, waachane nazo. Si mnifanyie tu kazi nawapatia. Basi.
Hapana, siwezi chukua mali ya Becky nikupee.
Si lazima Becky ajue.
Never. Na mimi sifanyi ati ndio Becky ajue. Nafanya kazi ya Becky nikamilishe na nikuwe mbele ya Mungu wenyewe nilifanya my part.
Mr. James, where are you going? Where are you going? We need the car.
Hakuna penye ataenda. Hakuna penye, na juu nikiangalia katika kioo changu anafikiria vile anaweza toroka mahali hapa. Lakini nimesimamisha hayo mambo na hakuna penye ataenda na atanipea hiyo kifunguo.
Ufanye aje si upende gari ya wenyewe? Yes, give us the car. There's no other way.
So alafu mimi.
Uende utafute yako. Tafuta mali zako peke yako.
Achana na mlango daktari. Si umesikia? Achana.
Imagine hata hakuna mali unaweza kimbia, hata uingie ujaribu ku
Mimi sijawambia nataka kukimbia. Unajua ama tuingie kwa gari tuongee.
Tuongelelee hapa. Nini unataka tuongelelee kwa gari yenye hatuwezi ongelelea hapa?
Ona, tuingie basi kwa gari.
Hatuwezi ongelelea kwa gari.
Maybe unaogopa hawa watu.
Siogopi mtu yoyote. Mbona niogope watu? Si yote nilikuwa nataka kusema umeshasema na ni kwa against nimesema no and no it's a no.
Mi nafikiria James, nimekupea muda wa kutosha.
Na daktari usianze na vitisho.
Utanipea kifunguo niweze ku hand over Becky gari yake.
Hapa. Daktari usianze vitisho. Usiongeleshe huyo daktari wako. Si atupe time tuongee mimi na wewe.
Sasa nini unataka kuniambia? Si kila kitu umesema, kuna ingine unataka kuniambia tuko wawili.
Na si nimekwambia basi tuingie kwa gari tuongee.
Tunaongelelea hapa. Mbona tuingie tuongelelee kwenye gari?
Na si usikie nakwambia nini, usikie ofa yangu.
Haya, niambie basi.
Tuingie kwa gari basi.
Hatuwezi
Haingii. Anti, usiweze kuingia kwenye hiyo gari.
Kama nakufungulia mlango kama.
Usiingie katika hiyo nyumba.
Siwezi, daktari ameshakataa, ameshakataa.
Sasa daktari, sasa unajua daktari haelewi hizi vitu.
Ndio nasema daktari ameshakataa, ameshakataa. Mimi siwezi enda kuingia kwenye hiyo gari kama daktari ameshakataa.
Daktari,
Bwana James, naomba unisaidie na hiyo logbook.
wacha niongee na Angie.
Aya, kama tukuongea tuongelelee hapa hapa.
Kama tuongee hapa ndani.
Na sitakuitisha tena.
Ndani ya gari siongei.
Daktari ni nini? Ni nini unaanza mahasira zako na mimi naongelesha Angie?
Ni juu unaharibu muda wangu na nahitaji kukamilisha hii kazi nifanye mambo mengine.
Na si nimewaambiaje? Ni hizi vitu zote si lazima zifanyike. Si basi mniambie ni pesa ngapi niwalipe?
Hiyo pesa yako nenda uanzishe maisha mengine mapya na hiyo pesa yenye unataka kuharibu kwa corruption.
Maisha mengine mapya gani? Corruption gani?
Nipe hiyo logbook.
Angie, utanisikiza.
Mimi nimekwambia kama ni kuongea, daktari amesema nisiingie kwenye gari, tuongelelee hapa. Niambie kenye unataka kuniambia saa hii.
Kwani wewe kwani unaishi na daktari?
Maybe akisema hivyo kuna sababu zake.
Siwezi, I'm not going to harm you.
Sitaki.
I don't bite people. I'm not a murderer.
Unaweza ambia daktari excuse kidogo asimame pale, wewe niambie hapa.
Hapana, tuingie kwa gari.
Anakuconvince ndio uweze kuingia kwa hii gari, juu kuna venye alikuwa ameifanyia. Ukishaingia kwa hii gari atakuwa amekufunga akili yako ndio ukuwe unaweza kuwa side yake au ufuate yenye yeye anakuambia ya kucorrupt Becky.
Nimefanyia nini? Nimefanyia nini? Sasa nimefanyia nini? Kwani mimi ni mganga?
Na ndio maana mimi nimeshaona hilo na ndio nimekataa usiingie katika hiyo gari.
Kwa hivyo pia uko na njama, lakini mimi sijui nimekuwa kinga.
Sasa njama ya nini?
Wataka niingie huku corrupt akili yangu, you can never do that. You can never corrupt my mind.
Deal yako imefail. Na nilikwambia mganga hana nguvu.
Daktari,
Atakula pesa yako amalize na hata ikusaidia. Cha muhimu tu ni unipe hiyo logbook na unipe kifunguo niweze kupea Becky gari yake ikiwa na hiyo logbook.
Juu mimi nilishaona ulishakuja nayo.
Eh? Ah, kuingia kwenye gari siingii. Kuja unipelee hapa kenye unataka kupeana. Na unafai kwanza kuhand over kwa daktari, si mimi.
Okay. Fanya hivi. Sawa, fanya hivi.
Usishike hata chochote.
Si basi uingie huku tuongee.
Tunaongea nini?
Ndio hii logbook. Sawa, ingia, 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 ingia.
Aya, daktari anataka logbook. Ndio daktari.
Wachana na daktari. Si
Mbona
Nikitaka unipee utanipea, na usinifanye unipee kwa kama usinifanye nikusukume unipee.
uingie. Sasa ni nini mnaanza ku Si basi daktari, si basi unipe dakika 5 na Angie hapo kwa gari tuongee.
Dakika 5 ni mingi sana na haingii kwa hiyo gari.
kwa nini kwa gari? Kwa nini kwa gari daktari? Tuongelelee hapa nje kama ni tunasema. Nini yenye hutaki kusema? Sema kila mtu akisikia.
Nafikiria nimekuitisha hiyo logbook sijui mara ngapi, na sitakuitisha tena.
Unapeana logbook kama upeani logbook.
Wewe toka hapo kwa hiyo gari bwana. Wewe unajua bei ya gari. Toka hapo na hizo vitu zako.
Hata kusikia watu mauchungu.
Umefunga, haujanipea logbook.
Tuongea mwisho. Tuongea mwisho daktari, ya mwisho. Ya mwisho. Okay. Niambie any amount.
I don't need any money from you concerning Becky's work.
This car is over 13 million. This car is over 13 million. Naweza kupea million. 1 million. Daktari ushaishika 1 million.
Kwa nini hiyo milioni usiende uanzishe maisha yako mapya na upee Becky mali yake?
Daktari, hii gari ni pesa mingi. Hii gari ni pesa mingi.
Ni pesa mingi na juu ni pesa mingi, mbona wewe unataka Becky akuwa amepoteza hiyo pesa mingi yenye wewe unataka kumkoroa?
Na mbona una
Pia wewe kuwa na utu. Kama unajua ni pesa mingi, ni pesa ya Becky.
Na si niko na utu, si nimewapea kila kitu. Si nimewapea kila kitu.
Na si unataka kumnyanyasa.
Sasa namnyanyasa aje?
Juu wewe unajua ni pesa mingi.
Beki yako na pesa, sikia, Beki yako na pesa, anaweza nunua magari zingine akitaka. Alafu sasa mimi
Kwa nini wewe hauna hiyo pesa? Vile Becky alikuwa akistruggle akitafuta pesa, wewe ulikuwa kwa starehe kwa nyumba.
venye mimi nilikuwa nalea watoto, venye mimi nilikuwa nalea watoto hadi mwenye alienda kazaa na ndugu yangu huyo malaya.
Kwa nini hukuenda kutafuta?
Mimi mbona sikuwa na complain?
Uliwalea aje? Ungekuwa mzazi mzuri hata ingefikia penye msichana wako angelala na your friend.
Hiyo mimi nilijua. Unaongea ni kama mimi ndo nilipanga daktari.
Mimi sitaki sasa tuanze kurudia mambo yenye yalishapita na yenye nimeshatokeza ya kuyaweka wazi.
Anji.
Sasa hivi ni unipee hiyo logbook na unipee kifunguo ya hii gari. Nataka kwenda to the next step.
Sawa. Unipe dakika 2 na Anji kwa gari nitampatia logbook.
kwa gari?
Becky haingii, Angie haingii kwa gari. Full stop.
Okay, kaa hapa kwa dereva.
Haingii.
Sikai kwenye gari. Mwenyewe ndiye anapaswa kuja angalie gari yake akae. Mimi naingia kwa gari yangu kwa nini? Mimi sijafika hii level.
Kwani nyinyi wote huo mchawi huo mbeki ashawaambukiza hizi ujinga zake.
So Beki ni ana Beki
Sasa hata wewe Anji na venye nilikuwa nakuona naona sasa wewe ni mtu wa maana sana.
Hajatuambukiza, tunafuata ukweli.
mimi ni mtu wa maana lakini siwezi ingia kwa gari. Mbona niingie kwa gari ya
Anji, kwani wewe
Angekuwa si mtu wa maana,
wenyewe?
pia ni fala?
angekuwa Angie si mtu wa maana, angefuatilia ukweli wake.
Anji, wewe pia wewe ni fala Anji.
Kama hiyo nitafanya uniite fala ni sawa, but ndio nasema kama hiyo nitafanya uniite fala it's okay, but mimi siingii kwa gari ya mwenyewe.
Wewe ni fala kama watu wengine.
Mbona mwenyewe asikuje ingie gari yake wa kwanza?
Anji sasa ile
Sasa hivi mimi sitaki maneno kama hayo ya kuongea na huo ujeuri. Nipe tu logbook na unipe kifunguo.
Anji
Na mimi sitaki tuendelee na kupotezeana muda.
si kitu tungemaliza tu vizuri. Sasa unataka tumalize na uadui.
Sisi mambo ya kumaliza na uadui. So nikuli.
Juu sasa mko na daktari hapa anaweza piga adhabu zake. So nataka tumalize kitu na uadui.
So mimi niko hapa juu ya Beki. So give us the logbook, Mr. James. That is what you're interested in.
Unaongea sana na kiburi, si ndio?
Si mambo ya kiburi, I'm talking the truth. Why do you want me to lie? I don't lie. I don't give lies.
Tutapatana. Si mimi ndo nimekwambia tutapatana.
Tutapatana wapi? Tutapatana wapi? Stop giving me threats. Yes, stop giving me threats.
Hata ujaribu kufanya nini ama nini hawezi faulu.
Leta ufunguo.
Lete funguo ndio imebaki.
Msiniharakishe.
Ndio hii.
Aenda kufanya nini kwenye boot? Hebu mwangalie director.
Hata mimi nikiwa hapa tu mimi mwenyewe naona venye anafanya.
Yeah, oh my God. Ni JE 400B. Imagine ni ya 2019 model. Oh my God. Akibeki atafurahia black in color. It's a diesel car. It's a diesel car. Yeah, chukua tu seta yako yenye ulikuja nao peke yake. Just utaki
Tuone sasa kama
Usishike, wacha mimi nishike.
tuone kama sasa itabadilisha maisha yenu.
yes.
Tuone sasa kama sasa itafanya muendeshe magari.
Kwani utaki tuende huko chini tuteremke tukaone Beki?
Mnasikia huu mjinga.
Angie pia we ni mjinga, daktari pia yeye ni mjinga hapa.
Mimi si mjinga, unatusa wa.
Daktari pia ni mjinga. Sawa sawa. Bora tu chenye ni ya muhimu nimeweza kupata mali ya Becky, na ujue utanitafuta kuniomba msamaha kwa hayo maneno. Sasa hivi tunaweza enda tupelekee Becky at least logbook yake na tuweze kumleta mpaka mahali hapa aweze kuona gari yake. Kifunguo ndio hii nimebaki nayo. Wachana na James aende kwenye ataenda, lakini nitahakikisha kwamba atanitafuta na atatuomba msamaha kwa ajili ya hayo maneno.
Hey, daktari yake asante kwa kazi nzuri ambayo unafanya kwa sababu imagine hii gari.
Imagine.
Unajua ni late sana, unajua mimi napitianga sometime kwa mtandao juu bado mimi unajua mambo ya mayouth. Hii gari Becky by the way ako na bahati sana. Najua atafurahia kuona hii gari yake pamoja na familia yake.
Atafurahi. Wenyewe Mungu ameweza kusimama na Becky kwa ajili ya kazi yake, na ni juu Becky naye wakati wenye alinipea pesa ya matibabu kwa ajili ya haya mambo yake alitoa na roho moja na hakuona ati nini ama nini. Alisema kama nikitoa hiyo mimi inaweza saidika, wacha nisaidike. Na sasa hivi pesa yenye alitoa kama ya matibabu imerudi more than times 10 times.
Yeah, ni kweli.
Yeah. Juu kila kitu ya Becky imefungulishwa. Sasa ni tuende tumuite akuje kuona gari yake na atafurahia.
So guys, Becky amepata gari yake. Let me go tell her the good news. I know she'll be much excited. So guys, kila kitu tunawekea hewani, hakuna kitu ambacho tunaficha wazi wazi. So guys, leo tukifika chini tuweze kuendelea kore. Kori, simu yangu iko.